Mtoto amekushinda, bora mpeleke serikalini kuliko kumtupa. Manake yule mtoto juzi hakukusudia kumtupa, kakusudia kumuua. Sa
Bora angeenda kumpa mtu akamgaia sa huyu akaandikishana kuliko kitendo alichokifanya kwamba kwenda kumtupa. Yaani kakusudia kumuua kiukweli.
Huyu kataka kumtelekeza hii kumuua, ambao kaua wengine, jamii hatukujua mtoto atazaa wangapi na watakuwa wangapi na watakuwa wangapi.
Ikiwa wanakamatwa wapewe hukumu kali na adhabu, yani adhabu wasazi wafiki.
Bora apite njia nyingine, lakini si kufanya hivi hivi. Kutafuta kuitoa roho ya mtu ni swala hatari kwelikweli.
Kuna usemi usemao kuishi kwingi ni kuona mengi. Ikiwa wako baadhi ya watu huhangaika usiku na mchana sehemu mbalimbali kwa lengo la kutafuta tiba ya kubarikiwa mtoto, lakini cha kushangaza, wanaobarikiwa kupata hao watoto wanaishia kuwatelekeza katika majaa au kuwatupa pindi tu wanapojifungua. Hili ni tukio la kuhuzunisha na kusikitisha lililotokea katika shehia ya Muungano, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, baada ya mama mmoja ambaye mpaka sasa hajajulikana kumtupa mtoto wa siku moja mara tu baada ya kujifungua. Kusema kweli, tukio hilo limewahuzunisha wengi, na wasamaria wema waliomwokota mtoto huyo wanasimulia mara tu baada ya kumuona mtoto huyo.
Nyuma ya nyumba mwanangu ana tabia ya kulimalima mboga mboga fulani. Sasa kila siku huwa anatoka mida ya saa 12 kulimalima mboga zake, lakini kwa siku ya jana hajatoka, alienda zake chuoni. Sasa alivyotolewa recess tu moja kwa moja akaenda kwenye mboga mboga zake, kwenda naona kama sehemu ambazo amechimba chimba pana kitu, anasikia na sauti ya mtoto kidogo inalia kwa mbali. Kufunua, kafinikwa na mfuko wa plastiki, kufunua anaona mtoto. Sasa pale pale akamwita wifi yangu ndani ambaye ye halo yake anamuita halo. Halo mamu, njoo huku kuna mtoto. Kwenda yule halo mamu akaenda kumtizama, ni kweli mtoto. Akamwita majirani kuja kumwangalia yule mtoto ni kweli na kutizama ni mzima. Wakaja tena wasamaria wema na majirani wakamfinika, kwa sababu alikuwa vile vile hajafinikwa hata kitu chochote, na sisimizi weshamuingia kama hamu kachunika chunika. Wakamstiri. Akatokea jirani yetu mwingine Bidola huyo, akamleta kwa sheha na kumfikisha polisi na kupelekwa Mnazi Mmoja. Nilipo na watoto wanne pamoja na huyo mwanangu ambaye ana miaka 12 aliyomwokota huyo mtoto. Basi pia na mimi namtaka. Ehe, namtaka tena namtaka, maana mwanangu analia. Ananishika, anamtaka mwanawe, nimemuokota huyo mwanangu namtaka. Hapa ninahangaika kote kusini na kaskazini. Namtaka na ninaahidi nitamlea kwa malezi yote kuliko hata ninavyolea wanangu.
Nimekaa kitako barazani kwangu. Baada ya kukaa kitako akapita mtoto akasema nyuma pana mtoto katupwa. Mimi ndo nilinyanyuka nikaenda. Nilivyoenda nikamkuta kashanyanyuliwa pale chini, kakamatwa mkononi. Yule alomchukua nikamwambia nipe mimi mtoto nikamlee. Akanambia shika. Mimi baada ya kunipa tu nikaja naye moja kwa moja huku kwa sheha. Nilipofika kwa sheha nikaandikiwa karatasi ya kwenda nayo kituoni. Nilipofika kituoni akaandikiwa, tukaandikiwa ripoti, tulipomaliza akachukuliwa akapelekwa hospitali.
Mwenyewe limenihuzunisha kwa sababu nimepigiwa simu kwamba mwanao kaokota mtoto. Kaokota mtoto, sasa mtoto wa kuku, mtoto huyu mtoto. Kwa hiyo mwenyewe sijaamini, sasa itabidi nije nihakikishe kweli kamuokota mtoto. Kamuona, akamwita huyu wifi yake huyu, yani mke wa mjomba wake, ndo akamuita. Mamu, halo mamu, halo mamu. Kuna mtoto. Itabidi ndo halo mamu yeye akaenda kumshika, yeye hamuwezi, anamuogopa. Itabidi ndo akamwita jirani hapo, yeye ndo akaja akamchukua, akamzonga zonga. Yani mchafu, yani hajasafishwa, ni ile tovu lake bado analo, wadudu wamemkwaruza kwaruza mikononi humu kwa mashavu.
kwa sababu wala mtoto kamtupa uchi, nafikiri ndo kwanza anazaliwa, ana uchafu, lile dubwana pia nalo lile tovu sijui. Basi imekuwa Isa yule alikusudia kumuua, lakini Mwenyezi Mungu imemuweka tu yule mtoto, lakini hali mbaya ilikuwa. Hawakabainika kama hawa lazima kutoa adabu. Ya, ikiwa kama utabainika bora ni kufungwa kifungo cha maisha au kuuawa. Sasa.
Mratibu wa wanawake na watoto Shehia ya Muungano, Mtumwa Ali Juma, amesema kuwa katika uchunguzi wao mpaka sasa bado hawajamtambua ni nani aliyomtupa mtoto huyo, lakini mtoto yupo katika mikono salama na anaendelea vizuri.
Mimi kama mtoto alivyopotea, nilipopata taarifa, nimeletewa taarifa, nimepigiwa simu na sheha kwa huku kuna tukio la mtoto kuokotwa, ambaye mtoto aliozaliwa muda si mrefu akatelekezwa na mama yake akatupwa. Nikaja zangu mbio kwa sheha, nilipokuja hapa kwa sheha nimkuta kashaletwa, kuletwa hapa tukabidi twende kituoni, tukampeleka kituoni, kituoni tukampeleka hospitali Mnazi Mmoja kwa kuchukua hatua stahiki zinazomsaidia mtoto, kwa sababu alikuwa ndo bado ndo kwanza atazaliwa hajakatwa. Hatua ya mwanzo nilichukua mimi kufika polisi, nikaanza kumfunga kitovu kile, alipokwisha tukamchukua tukampeleka hospitali. Kufika hospitali tukafanya hatua zote za kumsafisha mtoto, kwa sababu alikuwa kidogo wadudu alikuwa shakuwa na mtambalia tambalia, tukamsafisha, alipokwisha tukamwosha vizuri. Baadaye pale ndo tukamweka, tukamwona ananyonya yuko vizuri, ndo tukampeleka watu wa ustawi wale wakaja nao pia, tukapigiwa simu pale, tukawapigia simu pamoja na afisa wangu wa wilaya, tukapigiwa watu wa ustawi, wamekuja pale, watu wa ustawi wamemchukua mtoto, tumempeleka hospitali, wamempokea, na sasa hivi mtoto yuko vizuri, yuko chini ya mikono ya ustawi wa jamii, yuko Wizara ya Afya, na sasa hivi hali yake inaendelea vizuri. Mwanzo tulipomwokota hali yake kidogo ilikuwa mbaya, kwa sababu alikuwa wadudu walikuwa washamng'ata, washamtafuna, washamzonga, na alikuwa kidogo ilikuwa hali anaonesha, sio tulikuwa tunasema na baridi, lakini kumbe alikuwa anatetemeka kwa ajili ya wale wadudu walivyokuwa wanamtafuna. Hali ilikuwa ni, lakini baada ya kusha kumuosha na kupata zile huduma zinazostahiki, pale pale mtoto alibadilika na afya yake iko vizuri tu sasa hivi, yuko vizuri sana tu mtoto. Hatujambaini nani aliyekuja kumleta, kwa sababu tokea hiyo jana tulipofanya hiyo hatua, baada ya kushalitokea ile tukio, sisi hapa pana uongozi rasmi ni wa shehia, pana nini wajumbe wa sheha, pana kamati ya udhalilishaji, pana kamati ya, pana wana CHV ambao wanahusika na mambo ya afya. Hawa CHV wanashughulika mambo ya afya, afya ya jamii, kwa sababu ile wanashughulika mpaka kuanzia mjamzito mpaka mtoto mchanga mpaka mtoto kufikia miaka 5. Sasa kila mmoja katika hapa tulikuwepo CHV wale waanza kupita katika kila mmoja katika eneo lake, maana kila mmoja ana eneo lake. Sasa kila mmoja akapita katika eneo lake kuangalia wajawazito wake na watoto wake kuangalia. Mpaka sasa hivi tumebaini, hatujambaini, inaonyesha sijui kama mtu wa jirani au sijui mtu huyu mgeni aliyokuja kutufanyia hivi. Lakini pia tunatoa wito na CHV wa jirani wa shehia nyingine jirani pia nao wazidi kufanya uchunguzi huu tupate kumbaini, maana kama tutashirikiana CHV na huyu mtu kama alikuwa hakufanya ubadilifu kujinini, basi anaweza kupatikana mara moja tu.
Kitwana Mustafa Makame ni sheha wa Shehia ya Muungano, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo katika shehia yake na hatua alizozichukua.
Baada ya kushakumpata, tumemchukua mtoto, tumempeleka kwenye vituo vinavyohusika, tumempeleka polisi. Polisi tukesha tukamuongoza hospitali, maana alikuwa hajatulia bado, hajasafishwa. Tukampeleka hospitali, na kwa bahati kule hospitali tumepokewa vizuri, mtoto kahudumiwa, na alikuweko na kwa sababu walikuweko ni mtu wetu wa habari ya watoto wa jamii na wanawake na watoto tunaye, ndo aliongoza hiyo msafara. Kenda uzuri, kamfikisha mpaka hospitali, kamkwenda polisi, wamemfikisha hospitali, tumepata utaratibu. Hivi sasa tunasubiria nini serikali itatuamulia kuhusu mtoto huyu. Tuna roho ya kibinadamu tu, nasema mimi namtaka mie, namtaka mie, yani mambo ya kibinadamu. Lakini tunangojea hasa agizo litakalotoka katika ngazi ya serikali.
Kwa upande wake, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Riziki Pembe Juma, amelizungumzia tukio hilo.
Kwanza tunalaani sisi kama wizara, tunalaani vitendo kama hivi vya watoto wachanga kutupwa. Kama ushajihisi humtaki, basi tunaomba tu mpeleke kwa sheha. Sheha ni sehemu ya serikali, sheha atajua nini afanye. Lakini ukesha kwenda kumpeleka kwa sheha, basi wewe sema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyo mtoto si wako tena, atakuwa ni mtoto wa serikali, kwa sababu wewe humtaki. Lakini yule ambaye atatupa mtoto wake, tunaomba sana vyombo vya sheria vitusaidie katika kuona kwamba anapatikana. Lakini baada ya kupatikana, basi ile sheria tunasema kwamba ipo sheria ichukue mkondo wake, na tusije tukaambiwa kama huyu ni mwenda wazimu, kwa sababu nakumbuka mwaka juzi wa juzi, wakati hatuko kwenye hizi wizara, alitupa mtoto karibu ya kufa Pemba, ya tukaambiwa ile mama alikuwa ni mwenda wazimu. Sasa mwenda wazimu mbona hakuvua nguo akatembea barabarani uchi? Kama kweli alikuwa mwenda wazimu, ingawa kuna ugonjwa mwingine Labda anajitokeza kwenye wakati wa kuzaa, lakini hakuwa mgonjwa huyu, maana kazaa hospitali. Angezaa barabarani huko, ungesema kweli alikuwa mgonjwa. Umezaa hospitali, madaktari wapo. Ondoka wewe, mwache mtoto atashughulikiwa. Kwa hiyo tunaomba sana katika hili, tunalaani vitendo vya kutupwa vichanga ambapo kuna watu wanaohitaji kwa asilimia zaidi ya 100. Afu Mungu anakubariki unakwenda kumtelekeza. Tunakuomba tu, ukishajiona wewe tayari hutaki, nenda hospitali mapema, jifungue, jipeleke chooni, kimbia, acha mtoto. Serikali itamwona huyu mtoto na itamchukua.
Chuo cha Mwenge Community College kilichopo Amani katika jengo la CCM Mkoa kwa mashirikiano na chuo cha Morogoro School of Journalism kinawatangazia ya kwamba kinaendelea na udahili katika fani ya uandishi wa habari kwa ngazi za cheti na stashahada, yani certificate na diploma. Aidha, chuo kupitia usajili wa kudumu namba VCT /2018 /2 /00055 /2 wa mamlaka ya mafunzo ya Amani, na kinaendelea kutoa mafunzo ya muda mrefu katika kozi zifuatazo: ushoni, utiaji umeme, teknolojia ya habari na mawasiliano, elimu ya msaada wa biashara yani BOA na ICT kwa mwanafunzi wa kidato cha 4 mwenye ufaulu kuanzia kiwango cha D2 itakayomwezesha kuendelea na masomo hadi ngazi ya chuo kikuu. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya muda mfupi yani short course katika kozi zifuatazo: ushoni, elimu ya ukarimu yani hospitality, ufundi bomba, utengenezaji mafriji, utengenezaji simu, utiaji rangi na mapambo, matumizi ya kompyuta, video and TV production, lugha za kigeni kama vile Kiingereza, Kijerumani, Kifaransa, Kichina na kadhalika, pamoja na kupokea oda za ushoni na fitting za umeme majumbani, viwandani na katika taasisi mbalimbali. Chuo pia kinaendesha mafunzo ya uandishi wa utafiti wa ushauri kwa wanafunzi mbalimbali wa vyuo wanaojiandaa na utetezi wa tafiti zao. Wahi sasa kujiandikisha katika ofisi zetu zilizopo Amani katika jengo la CCM Mkoa. Kumbuka, bei zetu ni nafuu na rafiki kabisa za kumwezesha mwanafunzi wa rika tofauti kumudu gharama za masomo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0778 29 14 92 au 0692 44 46 00 au 0773 17 12 22. Mwenge Community College, elimu ni utajiri.